Naitwa Lela Burhani Ngozi, ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kwanza kabisa nipongeze hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliyoitoa kuhusiana na matumizi ya pesa za COVID. Kwa ile juzi alivyotoa hotuba ile, ni kwamba sio kama wananchi tulikuwa tufahamu kinachoendelea, ni kwamba waliona iko haja labda wa kufafanua jinsi gani fedha zile zimefanya matumizi yake. Lakini kiukweli tuliona baadhi ya miradi ambayo ilikuwa imesimama, lakini baada ya kupata zile fedha pamoja na zile ambazo za mkopo zimetufaidisha sana, na tumeona miradi mingi ilikuwa imeendelezwa na wote tunafahamu na tumeona. Kwa mfano katika wilaya ya Ubungo, mwisho juzi tu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alikuwa akizungumzia jinsi wilaya ile ilivyotekeleza kwa vitendo milioni 400 walizopewa za kujengea madarasa yale zimejengewa na fedha imebakia. Lakini vile vile pia hapa labda ndugu mwandishi, naona pia ni vizuri kama nitaongelea suala zima la kitendo cha Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoongea kuhusiana na Mheshimiwa Rais. Kwangu mimi nikiwa mjumbe mwenzake wa kamati kuu, lakini mwanachama mwenzake, sikupendezwa kabisa na kauli ile ambayo aliitoa, na hisi ni kwamba alimkosea sana, kwa sababu tunaona kabisa jitihada kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Anawatumikia kwa moyo mmoja, kwa dhati, anajitoa. Lakini vile vile tukumbuke Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hakugombea kile kiti cha urais, kimekuja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama mwenyewe anavyopenda kutamka. Lakini leo inatokea viongozi baadhi tunakashifu, tunambeza, sio sahihi. Kiukweli hatumtendei haki kabisa. Kwa hiyo mimi sikupendezwa, hatuko tayari, mimi binafsi siko tayari. Nasimama na mwenyekiti wangu, nasimama na rais wangu Samia Suluhu Hassan, usiku mchana, jua mvua. Mimi nikiwa mlezi wa mkoa wa Dodoma, namwambia Mheshimiwa Spika, yeye ni sawa na wabunge wa mkoa ule, kwa hiyo wote wale nahisi wako chini yangu. Ni vyema angefanya jambo la busara tu, akaamua moja, akaamua kuchukua najua yeye hatakuwa wa kwanza, kuna wengi ambao wamefanya kitendo hicho cha kujiuzuru. Kwa hiyo na yeye itakuwa ni mwendelezo tu kwa maslahi mapana ya taifa hili. Ni vyema angefanya maamuzi magumu.